Ni kichocheo kimojawapo cha kukuza ama kudumaza biashara katika nchi. Kodi zikiwa chache na viwango vikiwa vidogo, biashara inastawi. Kinyume chake, biashara hudumaa. Hii ndiyo sababu tumeanza kuchukua hatua za kupunguza viwango na utitiri wa kodi na tozo na ada zinazotozwa hapa nchini hapa kwenu. Mathalani, mpaka sasa tumeshafuta tozo zipatazo 101 kwenye kilimo, uvuvi na ufugaji. Tumefuta pia baadhi ya kodi kwa wachimbaji wadogo wa madini mara baada ya kufanya mkutano na wao. Sambamba na hayo, tumefanya marekebisho baadhi ya sheria zilizokuwa kikwazo cha kufanya biashara nchini, ikiwemo sheria kuhusu shirika la viwango, wakala wa vipimo, tume ya ushindani, mahakama inayosimamia ushindani wa biashara na kadhalika. Swala lingine, tunatafuta masoko na kuboresha huduma za biashara. Wizara ya Biashara, Mamlaka ya Maendeleo ya Biashara TanTrade, balozi zetu pamoja na mamlaka zingine za serikali zimeendelea na jitihada za kutafuta masoko ya bidhaa zinazozalishwa hapa nchini, ikiwemo kwa kufanya makongamano ya biashara, yani business forum, maonyesho ya biashara pamoja na mikutano ya tume za pamoja za ushirikiano. Sambamba na kutafuta masoko, tumeendelea pia kuboresha huduma nyingine za kustawisha biashara nchini. BRELA wameanzisha utaratibu wa kusajili biashara kwa njia ya kielektroniki. Tumeanzisha pia huduma za pamoja za electronic single stop shop bandarini na kwenye kituo chetu cha uwekezaji. Tumepunguzia majukumu wizara zetu za biashara ili kuiongezea ufanisi kwa kuhamishia jukumu la uwekezaji kwenye ofisi ya Waziri Mkuu. Zaidi ya hapo, kwa kushirikiana na nchi jirani tumeanzisha vituo vipya vitatu vya huduma za pamoja za mpakani, yani OSPB, Rusumo, Mtukula na Namanga. Matokeo ya hatua zilizochukuliwa, mafanikio yameanza kuonekana. Naomba nitaje tu kwa ufupi, na nataka niseme hotuba yangu ya leo ninachokoza, halafu baadaye uwanja utakuwa ni wenu kuzungumza yoyote. Tangu serikali ya awamu ya tano imeingia madarakani, jumla ya kampuni na biashara mpya 740,715 zimesajiliwa. Kati ya idadi hiyo, BRELA imesajili kampuni 30,716 na majina ya biashara 54,657, wakati leseni za biashara zilizotolewa na mamlaka za serikali za mitaa zipo 655,342. Aidha, katika kipindi hicho takriban viwanda vipya 3,500 vimejengwa. Sambamba na hayo, licha ya kuendelea kwa mdororo wa biashara duniani, nchi yetu imeendelea kufanya vizuri kibiashara, huku ulali wa biashara ukiendelea kuimarika. Kwa mfano, mwaka jana 2018 nchi yetu iliuza kwenye soko la EAC bidhaa zenye thamani ya dola za Marekani milioni 447.5 ukilinganisha na dola za Marekani milioni 349.6 mwaka 2017. Bidhaa tulizoagiza bidhaa kutoka nchi za EAC mwaka 2018 zilikuwa na thamani ya dola za Marekani milioni 302.93 ukilinganisha na dola za Marekani milioni 220.4 mwaka 2017. Kwenye soko la SADC mwaka 2018 tuliuza bidhaa zenye thamani ya dola za Marekani milioni 999.34 ukilinganisha na dola za Marekani milioni 8 mwaka 2017. Bidhaa tulizonunua kutoka SADC mwaka 2018 zilikuwa na thamani ya dola za Marekani milioni 604.32 ukilinganisha na dola za Marekani milioni 600.64. Hii inadhihirisha kuwa nchi yetu inafanya vizuri kwenye biashara. Na wapongeza wafanyabiashara wote. Nchi yetu pia imeendelea kupokea miradi mingi ya uwekezaji. Kwa mfano, tangu tumeingia madarakani, takriban miradi mipya 897 imesajiliwa kwenye kituo chetu cha uwekezaji, ambapo miradi 313 ni ya Watanzania, miradi 377 ni ya wageni na miradi 207 ni ubia kati ya Watanzania na wageni. Miradi hii yote ina thamani ya dola za Marekani bilioni 13.8, takriban shilingi trilioni 30, na imetoa ajira zipatazo 107,908. Kwa upande wa mamlaka ya EPZA, kuanzia mwezi Disemba 2015 imeweza kuvutia mtaji katika sekta ya viwanda wenye thamani ya dola za Marekani milioni 804.372 na kuzalisha ajira zipatazo 21,390. Aidha, katika kipindi hicho viwanda vilivyopo kwenye EPZA vimeuza bidhaa zenye thamani ya dola za Marekani bilioni 1.094. Napenda kutumia fursa hii kuwapongeza wafanyabiashara wote wa hapa nchini pamoja na wawekezaji kutoka nje kwa kuwezesha kupatikana kwa mafanikio hayo. Bila ya ninyi mafanikio hayo ingekuwa vigumu kupatikana. Asanteni sana. Ndugu zangu wafanyabiashara, pamoja na jitihada zinazofanywa na serikali kuboresha mazingira ya biashara nchini, changamoto bado zipo. Changamoto hizo baadhi zipo upande wa serikali na zingine zipo upande wenu wafanyabiashara. Ninataja baadhi ya changamoto hizo kwa upande zote mbili. Naanza na upande wa serikali. Najua mnataka nianzie upande wa serikali kwanza. Kwanza, utitiri wa taasisi za udhibiti. Nchi yetu ina tatizo la kuwa na taasisi nyingi za udhibiti ambazo wakati mwingine zinaingiliana kimajukumu. Unakuta kuna TBS, TFDA, OSHA, Ofisi ya Mkemia Mkuu, NEMC, Wakala wa Vipimo, Tume ya Ushindani, EWURA, SUMATRA na kadhalika. Taasisi hizi wakati mwingine zimekuwa kikwazo cha kuanzisha na kuendesha shughuli za biashara nchini, na hasa kwa kuwa zimekuwa zikihusika katika kutoza tozo au ada mbalimbali. Lakini tatizo la utitiri wa taasisi halipo tu kwenye eneo la udhibiti, hata kwa upande wa taasisi zinazohusika na ukuzaji na uratibu wa shughuli za biashara na ujasiriamali nchini. Na zenyewe zipo nyingi. Mathalan, wengi wenu hapa mnafahamu SIDO, lakini sina uhakika kama mnafahamu shughuli zinazofanywa na TIRDO, Tendo, CAMARTEC na kadhalika. Kutokana na utitiri wa taasisi hizo, zimekuwa hazihudumiwi na hivyo kushindwa kutekeleza majukumu yake ipasavyo. Kwa hiyo utitiri wa taasisi ni chanzo cha kukwamisha biashara katika nchi ya Tanzania. La pili, tatizo kwa upande wa serikali, na mimi nataka leo niwe wazi na uhakika na ninyi mtakuwa wazi. La pili ni utitiri wa kodi, tozo, ushuru na ada.
Licha ya jitihada zinazofanyika, changamoto ya utitiri wa kodi na tozo bado ipo, hususan kwenye sekta ya utalii, ngozi, nyama, maziwa, mafuta ya kula, ujenzi, usafirishaji na kadhalika. Na utitiri huu wa tozo na ushuru wakati mwingine unachangiwa na utitiri wa taasisi. Mamlaka za serikali za mitaa nazo zinachangia hali hii, kwa sababu nao wamekuwa wakidai na kuingiza kodi zingine huko. Serikali za mitaa zimekuwa zikianzisha ushuru na tozo nyingi, wakati mwingine bila kufanya mawasiliano na serikali kuu. Hii imekuwa ikiwabebesha mzigo mkubwa wafanyabiashara. Ndio maana leo tunazungumza hapa, waziri wa TAMISEMI naye yuko hapa. Wafanyabiashara oye! Wafanyabiashara safi! Taasisi binafsi oye! Swala la tatu, rushwa kwa baadhi ya watumishi, mfano bandarini, TRA, kwenye vizuizi barabarani, kwenye maeneo ya mipaka na kadhalika. Licha ya jitihada zinazofanyika, bado wapo watu wakiwemo watumishi wachache wasio waadilifu wanaoendeleza vitendo vya rushwa. Ndiyo maana mkurugenzi mkuu wa taasisi ya rushwa leo yuko hapa, ndugu diwani, ili ikiwezekana hata wala rushwa leo hapa muwataje, ili na yeye akashughulike nao akishatoka hapa, kwa sababu tumekuja hapa kwa kutatua tatizo. Na mimi nina matumaini yangu wafanyabiashara leo hamtakuwa wanafiki, mtasema ukweli ili mzizi wa fitina tuumalize leo. Kwa hiyo swala la rushwa lipo. Wakati Mheshimiwa Waziri Mkuu alipokutana na wafanyabiashara wa hapa Dar es Salaam, nakumbuka mfanyabiashara mmoja alieleza kuwa, na nukuu, ukitaka kuamini kuwa rushwa bado ipo, nenda katoe konteina lako kutoka bandarini hadi Kariakoo uone jinsi utakavyosumbuliwa. Sina hakika kama ushauri ule ulipewa umuhimu unaostahili na taasisi za TAKUKURU, polisi, TRA, mamlaka zilizopo bandarini na mamlaka za bandarini zenyewe, lakini waziri mkuu yupo leo hapa. Hiyo ni baadhi ya mifano mmoja tu unaodhihirisha kuwa rushwa bado ipo. Ndugu zangu, swala lingine ni kutokuwepo kwa mikakati madhubuti ya kuwaendeleza wafanyabiashara wadogo na wakati. Hii kwangu mimi ndiyo changamoto kubwa nayo ninayoiona sisi watu wa serikali. Kama mjuavyo, duniani kote sekta ya wafanyabiashara wadogo na wakati ni chachu ya kukuza uchumi katika nchi, kutoa fursa nyingi za ajira, kuchochea ubunifu na pia maendeleo ya teknolojia. Zaidi ya asilimia 95 ya shughuli za kiuchumi duniani zinafanywa na wajasiriamali wadogo na wakati. Hapa nchini kwetu ni asilimia 99 almost ya viwanda ni vidogo na vya kati, ambapo idadi ya watu wana